Tukirudi kwenye Vita ya Kwanza ya Dunia, kwa kweli Wajerumani mwishowe walianza kushinda, ndiyo. Walichukua sehemu ya Ufaransa, Ulaya yote, wakakusanya Reich yao, kimsingi, sivyo? Tumeikusanya. Lakini kwa nini walishindwa? Waliangushwa na Wamarekani.
Aliongeza yetu.
Imeongezwa. Kama sio Wamarekani, basi ile dola ya Kijerumani ingebaki hivyo hivyo.
Nakubaliana na tathmini hiyo ya Trump.
Kwa kweli, labda ndivyo ilivyo. Lakini nini Wamarekani waliingilia huko?
Ni ushindani wa mataifa.
Hawakutaka Wajerumani wawe na nguvu, hawakutaka wakati wa Vita ya Kwanza ya Dunia.
Motisha ya kila taifa ni kukuza taifa lao. Huo ndio motisha mkuu. Maendeleo yanamaanisha kuongeza ushawishi, eneo na mambo mengine yote. Kwa hiyo vita ni jambo la kawaida, ni mwendelezo wa siasa za awali kwa njia za kijeshi.
Hawafanikiwi kwa njia nyingine.
Mara tu Wamarekani walipoona kwamba mizani ya dunia imekaa hivyo kwamba uingiliaji wao hata ukiwa mdogo unabadilisha kabisa muundo wa mfumo wa dunia kwa faida yao, bila shaka wataingilia kati.
Kwa nini dola ya Kijerumani ilikuwa kikwazo kwao? Hii ndio.
Kwa sababu dola ya Kijerumani ngoja nieleze. Kwa sababu dola ya Kijerumani ilipokuwa kubwa kupita kiasi, yaani mshindi dhidi ya Umoja wa Kisovieti au Urusi, na mshindi wa dola ya Urusi, kusema kweli, tayari ni Eurasia. Yaani mtazamo wa dola ya Kijerumani ya Kaisari ulikuwa tayari ni Eurasia nzima.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kama wangeshinda Vita ya Kwanza ya Dunia, kama mambo yalivyokuwa yanaenda, sivyo? Sasa wameishinda dola ya Urusi, Wajerumani, sivyo? Wameunganisha Ulaya, wamechukua sehemu ya Ufaransa, jumla kipande kizuri, sivyo?
Nguvu ya dunia.
Hawakuwa wamesimama, wangeendelea kuelekea mashariki.
Hawakuweza kuacha. Na kwa nini walitakiwa wasimame? Kwa nini baada ya kuchukua, kwa mfano, Poland walitakiwa kusimama hapo? Kwa nini usichukue kila kitu hadi Vladivostok? Kwa njia, kwa mujibu wa makubaliano na Lenin, jeshi la Ujerumani kama kamati za fidia lilikuwa linafika hadi Ural. Kwa wale wasiojua. Na vikosi vya kijeshi vya Wajerumani vilikuwa, kwa mfano, katika maeneo mengi wakati huo tayari na Urusi ya Kisovieti hadi kwenye safu za milima ya Ural. Yaani, kimsingi hii ndiyo ile wazo ambalo baadaye Hitler pia alisema, tutashambulia hadi Ural. Hakuzua jambo jipya, aliendelea na sera ya wafanyikazi mkuu wa Ujerumani, lakini Wajerumani walijielewa vizuri. Hii huitwa upanuzi wa taifa au expansion ya taifa. Kwa nini Urusi inaruhusiwa kwenda upande wa Ural lakini Wajerumani hawaruhusiwi? Basi kila kitu kiko wazi. Hii ndiyo motisha ya mataifa. Hii ndiyo ushindani wa kweli. Kila eneo duniani limegawanywa tayari. Kwa hiyo kama unataka kuwa mkubwa zaidi, lazima umnyang'anye mtu mwingine.
Hebu turudi kwenye Vita ya Kwanza ya Dunia. Kwa nini Wamarekani waliingilia huko? Kwa nini waliwasaidia Wajerumani waanguke?
Ni ushindani wa mataifa.
Naam, wewe umesema ushindani upo kati ya majirani. Amerika iko wapi? Ujerumani iko wapi?
Ushindani unaanzia kwa majirani, lakini wanaoweza kushindana ni wale tu walio sawa. Yaani tembo anaweza kushindana na tembo mwingine tu, na sungura na sungura mwenzake. Kwa mtazamo wa ushindani, naam, au iko mahali fulani karibu.
Panana.
Wale ambao wanafanana kwa uwezo na uzito kwa kiasi fulani. Kwa hiyo wakati wa Marekani walikuwa moja ya mataifa ya kikanda, hawakuingilia hapa. Lakini walipoanza kuhisi kwamba wanapanda ngazi au tayari walikuwa wanaonekana kupanda, ndipo walianza kuingilia. Yaani walianza kuelewa kwamba kuundwa kwa Ujerumani ambayo baada ya kuiondoa Urusi ingeshinda Ufaransa na Uingereza pia, jambo hilo lilikuwa wazi kuwa halikubaliki kabisa, kwanza kwa Wamarekani wenyewe. Pili, hawakuweza kuruhusu hilo litokee kwa sababu lingekuwa changamoto kwao katika hatua ya pili, labda baada ya miaka 20, 30 au 50.
Yaani, Ujerumani ilikuwa inakuwa mshindani mkubwa kwa Marekani katika ngazi ya kimataifa.
Katika ngazi ya kimataifa. Hiyo ni kwa upande wa wasiwasi, lakini kwa upande wa kusonga mbele, maendeleo, basi Marekani ilikuwa imekuwa na nguvu kiasi kwamba ilianza kuwaona majirani zake, kama wanavyosema, walioko karibu, upande wa pili wa bahari ya Atlantiki. Na kwa hiyo walitaka kupata matokeo ya Vita ya Kwanza ya Dunia na walipata kwa kuimarika kwa Marekani. Kwanza kiuchumi, kwa sababu kwa kuwapatia mahitaji mataifa yote yaliyokuwa vitani, walikusanya pesa kutoka kwao na kukuza viwanda vyao, wakashinda mgogoro uliokuwepo Marekani.
Na baada ya hapo kisiasa pia. Kutokana na sheria ya ushindani wa mataifa, motisha yao inaeleweka. Kama wangebakia kwao na wasijihusishe popote, baada ya miaka 20 hadi 30 wangejikuta wakikabiliana na uchokozi wa Ujerumani,
ambayo kama ingekuwa imeshaitawala Urusi, ingekuwa nguvu kubwa
Ulaya. Na akaenda Amerika moja kwa moja.
Kwa nini Amerika?
Kwa nini kila mtu alikuwa anataka kuingia Amerika? Kuanzia enzi za vita vya Napoleon. Hii ni vita ya ushindani.
Rasilimali.
Ushindani, ndiyo, ni wazi kwamba ni kuhusu rasilimali. Ni vita ya ushindani. Kila taifa kubwa na hasa kabisa dola kuu kama vile hatua inayofuata ya ujenzi wa taifa linataka kupanuka. Huo ndio msingi wa mambo. Kanuni ya msingi: panuka, panuka, panuka. Ukishachukua nafasi yako pale unapoweza kuweka mipaka ya kimwili, kwa mfano katika eneo hili huko Eurasia, lazima utaanza kutamani kwenda bara lingine. Huu ndio msingi wa ushindani kati ya binadamu na mataifa, kupanuka hadi pale wengine watakapokuzuia. Yaani utaendelea kujitanua hadi pale mtu mwingine anayejitanua pia atakapokuzuia. Na huo wakati wa kukutana kwa matamanio ndio unakuwa mipaka mipya. Matokeo ya mvutano mkubwa kama vita vya dunia. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mwanzoni mwa karne ya 20 Marekani ilifikia, tuseme, ilifika hatua ya kuwa nguvu ya kimataifa na ikaanza kuingilia mambo ya mabara mengine ili kuzuia ushindani wa baadaye.
Walikuwa wamejimiliki Amerika ya Kaskazini, walitwaa Meksiko, wakakata karibu theluthi mbili ya ardhi yake. Hapa kimsingi Alaska huko kudhibiti Kanada. Kanada kiuhalisia ilikuwa kabisa chini ya mfumo wao wa usimamizi.
Sasa iko kwenye mfumo wao.
Katika muundo. Na walipomaliza kujaza eneo lao, wakaanza kutoka kwenye kiota chao. Walihitaji kuelekeza upanuzi wao mahali fulani. Waelekeze wapi? Ni Ulaya tu. Kwa sababu mbili, sababu za kiusalama, ama wao waende Ulaya au Ulaya ije kwao. Na sababu ya pili, tamaa ya wazi ya kuongeza ukubwa wa himaya yao. Ni jambo linaloeleweka, la busara na la kimantiki.
Basi tafadhali ongezeni huko Afrika, Amerika ya Kusini.
Wangepewa nafasi hiyo kweli?
Mbona waende Ulaya?
Afrika, kwa taarifa yako, yote iko chini ya Ulaya, koloni la Uingereza, Ujerumani na Ubelgiji.
Ndiyo.
Kwa hiyo utawezaje kuingia huko? Lakini hapa kuna nafasi. Ulaya imekuwa dhaifu kutokana na vita. Marekani iliona hili kama mafanikio. Wanaona Ulaya ni dhaifu, imeharibiwa na vita. Una budi kwenda huko. Mataifa makubwa yote yanataka kuwa himaya na himaya kubwa zinataka kutawala dunia nzima.
Basi hatua inayofuata ni msaada kwa Umoja wa Kisovieti katika vita dhidi ya Ujerumani wakati wa Vita ya Pili ya Dunia. Ndiyo, ni mwendelezo wa sera ile ile, ili Wajerumani warudi tena, Wajerumani warudi tena.
Sam.
Rudi tena.
Vita ya Kwanza ya Dunia.
Ndiyo.
Vita Kuu ya I.
Hali za mwanzo ni sawa kabisa.
Amerika ilikuwa nani kabla ya Vita ya Pili ya Dunia?
Naam, nani? Nchi tu.
Moja kati ya 10. Na Amerika ilikuwa nani baada ya Vita ya Pili ya Dunia?
Ndiyo, yenye nguvu.
Yeye ni mmoja wa wawili.
Yaani, kwa miaka 30 tu, maendeleo ambayo milki nyingine huchukua miaka 200 kuyafikia, hiyo ni usimamizi bora kabisa. Wamarekani walijifunza kutokana na uzoefu huo. Malengo yale yale ambayo yalikuwa mbele ya Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na kwa kiasi fulani Urusi, wao wanayafikia kwa njia tofauti kidogo kutokana na mfumo wao wa utawala na wanapata mafanikio. Wao wanapitia njia ya kihistoria mara 10 haraka zaidi.